Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hello, habari na karibu sana mtazamaji wa Poncian TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Leo bana nimeweza kukuletea historia ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Unajua muasisi wake mkubwa ni nani? Twende sambamba. Naam, Mbowe ni mmoja wa waasisi muhimu sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tangu mwaka 1992 na ndiye aliyekuwa muasisi kijana zaidi kuliko wote walioanzisha chama hicho. Baada ya kuasisiwa, alipewa jukumu la kuongoza kurugenzi ya vijana kwa miaka kadhaa, lakini pia akiwa mtu muhimu katika utekelezaji wa masuala ya michakato ya ujenzi wa chama na ushauri wa usimamizi wa fedha. Mbowe ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jina lake la kwanza anaitwa Freeman. Aliwahi kupewa vijana wengi tu waliozaliwa mwaka ambao Tanganyika ilipata uhuru. Mbowe alizaliwa Septemba 14 mwaka 1961 hapa hapa nchini Tanzania. Baba yake Mzee Aikiel Mbowe ni miongoni mwa wapigania uhuru wa Tanganyika walioshirikiana vyema kabisa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla na baada ya kupata uhuru. Wasomaji ama wasikilizaji ama watazamaji, kwa sababu taarifa ya elimu ya kiongozi huyu na mambo mengine muhimu yanayohusu wasifu wake, mtiririko wake haviko katika tovuti ya Bunge. Lakini pia ofisi yake haikutoa ushirikiano ili kupata taarifa hizo na hata viongozi wa juu waandamizi wa chama hicho. Mbowe ni mmoja wa waasisi muhimu sana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tangu mwaka 1992 na ndiye aliyekuwa muasisi kijana zaidi kuliko wote walioanzisha chama hicho. Baada ya kuasisiwa, alipewa jukumu la kuongoza kurugenzi ya vijana kwa miaka kadhaa, lakini pia alikuwa mtu muhimu sana katika utekelezaji wa masuala ya michakato ya ujenzi wa chama na ushauri wa usimamizi wa fedha. Baada ya kukitumikia chama chake kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 2003, Mbowe alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa taifa mwaka 2004, akichukua nafasi ya Bob Makana ambaye sasa ni marehemu, na ameendelea kuongoza chama hicho kwa miaka zaidi ya 10 hadi sasa. Pamoja na kuongoza chama, Mbowe ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Alianza nafasi hiyo mwaka 2010 akichukua nafasi ya Hamad Rashid wa CUF. Vipi kuhusu familia yake? Mheshimiwa Mbowe amemuoa Dr. Lilian Mtei na wana watoto. Alianza harakati za ubunge mwaka 1995 katika uchaguzi mkuu wa vyama vingi katika jimbo la Hai mkoa wa Kilimanjaro. Hata hivyo, katika uchaguzi huo mgumu, mshindani alikuwa Mwinyi Hamisi Mushi wa chama cha NSSR Mageuzi ambaye alipata kura 29,046 kati ya asilimia 52, lakini Mbowe alipata kura 15,995 ambazo ni sawa na asilimia 28.6 anakushika nafasi ya pili. Juhudi zake alizozianzisha mwaka 1995 zilizaa matunda katika uchaguzi wa mwaka 2000. Safari hii akiwa amejizatiti ipasavyo, aliwashinda wagombea wa vyama vingine akiwemo wa Chama cha Mapinduzi CCM, wakati NSSR Mageuzi ilionekana kudhoofika kutokana na migogoro. Alipata asilimia 64.5 ya kura zote. Baada ya kukaa nje ya siasa za ushindani za moja kwa moja kwa miaka mitano, Mbowe alirejea tena mwaka 2010. Aliingia katika kinyang'anyiro kupambana na CCM iliyokuwa imemsimamisha Godwin Kimbita. Aliibwaga Chadema mwaka 2005. Mbowe alirejea jimbo hilo kwa kura 28,545 ambazo ni sawa na asilimia 51.63 dhidi ya 23,349 ambazo ni sawa na asilimia 42.17 za Kimbita. Mbio za urais. Mbowe sio mgeni katika kinyang'anyiro cha urais ndani ya nchi, walau ana uzoefu wa kuisaka nafasi hiyo mara moja, na hii ilikuwa mwaka 2005. Katika uchaguzi huo uliokuwa umepangwa kufanyika Oktoba 39 mwaka 2005, Chadema ilimpa fursa ya kutafuta kura za urais ili kuunda serikali. Lakini kabla ya siku ya uchaguzi, mgombea mwenza wa Chadema, hapa namzungumzia Jumbe Rajab Jumbe kutoka Zanzibar, alifariki dunia na hivyo uchaguzi ukaahirishwa hadi 14 Disemba mwaka huo ili kukipa chama hicho muda wa kupata mgombea mwingine. Alijaza nafasi hiyo alikuwa Maulid Kom. Baada ya matokeo kutangazwa, Mbowe aliibuka katika nafasi ya tatu akitanguliwa na Jakaya Mrisho Kikwete wa Chama cha Mapinduzi CCM. Alikuwa na ushindi wa asilimia 80.28. Lakini pia Profesa Ibrahim Lipumba wa CUF alipata kura asilimia 11.68 na Mbowe aliwapita wagombea wengine kama vile Augustine Mrema wa TLP na Dr. Sengondo Mvungi ambaye kwa sasa ni marehemu wa chama cha NCCR Mageuzi. Katika uchaguzi mkuu mwaka huu, nguvu yake na sifa ya kwanza ya Mbowe kwa siasa za sasa ni kuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika mabunge yote duniani. Huu ni wadhifa mkubwa na mara nyingi watu wanaopitia wadhifa husika huwa wanatazamwa kama marais wanaosubiri kuingia Ikulu. Ameifanya kazi hii ya kuiongoza upinzani kwa mafanikio makubwa na yanayoonekana ndani na nje ya bunge. Sifa hii ni nguvu muhimu kwake kama anataka kwenda Ikulu. Sifa na nguvu ya pili ya Mbowe iko kwenye ujasiri. E bwana, yeye ni mmoja wa viongozi wenye ujasiri mkubwa sana katika masuala wanayofanya, na anajua ni muda gani aongoze mapambano dhidi ya serikali kwa ukali na muda gani atumie lugha nyepesi. Aisee, ni hatari sana. Aina ya siasa za Mbowe ndio pia ilimsaidia kuwavuta vijana wengi sana katika chama hicho ambao wanaendelea kufanya vizuri katika ulingo huo nchini. Sifa hii nadhani inamsaidia sana pale itakapotokea anaongoza nchi. Tatu, Mbowe ni mtu mwenye msimamo na anayetaka mambo yafanyike na kuonekana kwa haraka sana. Naweza kusema kwamba ni mmoja wa viongozi wanaohitaji matokeo ndani ya muda mfupi, na staili yake ya uongozi imemsaidia katika maeneo kadhaa. Mathalan, amekuwa mbunge wa Hai mwaka 2000 mpaka mwaka 2005, na katika wakati wake alihimiza kazi kubwa ya ujenzi wa sekondari za kata. Serikali ilipokuja na mkakati wa kujenga shule za kata nchi nzima, wilaya ya Hai haikuwa na kazi hii tena kwa sababu Mbowe tayari alikwisha tekeleza. Huu ni mfano wa uongozi wenye matokeo mazuri kabisa. Mwisho, tabia ya Mbowe inamtofautisha na viongozi wengi sana nchini Tanzania. Yeye ni mtu wa kawaida, naweza kusema hivyo. Akiongea na makundi ya jamii hutumia lugha ambazo makundi hayo yangependa kuzitumia, na hii ni sifa muhimu kwa viongozi waliofanikiwa duniani. Ndiyo maana mwandishi mkongwe wa hapa nchini Samson Mwigamba aliwahi kumwelezea Mbowe kwenye gazeti moja la kila wiki kama mtu ambaye yupo social. Hapa anamaanisha mtu wa watu, anaweza kuongea hata na walinzi na wahudumu wa chini kabisa na kutaniana nao, lakini asiyetaka mchezo kwenye kutekeleza wajibu wake. Huwezi kujishusha sana kiasi kwamba wakati mwingine utamkuta akitoa photocopy za nyaraka za chama na hata kubana karatasi pamoja. Tabia za Mbowe zinamfanya awe na uhuru wa kujichanganya mahali popote na kufanya jambo lolote, na sifa hii ni kubwa na muhimu sana. Mwisho ni ubunifu na uwezo wa kufanya siasa za kisasa. E bwana, kati ya Watanzania waliotoa mchango mkubwa katika kubadilisha mazingira ya kisiasa kutoka zile za zamani na kuanza kufanya siasa za kisasa ni pamoja na Mheshimiwa Mbowe. Ndani ya chama chake mathalan, amefanikiwa kusimamia uanzishwaji wa mambo kadhaa ambayo baadaye yalikuwa maarufu kwa Watanzania. Moja ya masuala hayo ni kubuni vazi la kombati kwa chama chake. Lakini pili ni utaratibu wa kuanza kutumia helikopta ili kuwafikia wapiga kura haraka na kwa ufanisi zaidi. Jambo hili sasa linafanywa na vyama vyote vyenye uwezo kila vinapoona inafaa. Sifa hii ya ubunifu na uwezo wa kufanya siasa za kisasa ni mambo muhimu pia kwa mtu anayetaka kuongoza dola. Siku zote tunajua kwenye vizuri haviwezi kukosa kasoro. Kwenye udhaifu wake na yatizama mambo matatu kama udhaifu wa Mbowe.
Jambo la kwanza ni tabia ya kutangaza uamuzi mgumu na wakati mwingine asiweze kutekeleza na au bila kuwa amekubaliana na wenzake. Mara kadhaa nimewahi kusikia akitangaza maandamano makubwa au akitoa masharti makubwa kwa serikali, na kuna wakati hakutekeleza na hakuchukua hatua zaidi. Wepesi huu wa kutangaza maazimio kadhaa bila kufanya mashauriano ya kina, mapana na ya kimkakati na wadau wote wa ndani na nje ya chama chake vinampunguzia uwezo wa kiutendaji ambao amekuwa akizoeleka nao. Lakini pia udhaifu wa pili ni katika kufanya uamuzi. Watu waliofanya kazi na Mbowe ndani ya chama cha Chadema kwa muda mrefu wameniambia kuwa ana tabia ya kufanya uamuzi kwa haraka mno na ana tabia ya kuamini taarifa za watu anaowaamini. Hataki kuzichuja vizuri. Staili hii ya uamuzi na tafakari ya mambo ni upungufu ambao unaweza kumwangusha kiongozi yoyote yule. Mara kadhaa nimesisitiza kuwa kiongozi mzuri hupaswa kufanya uamuzi, lakini hupaswa kufanya utaratibu na kujipa muda wa kutosha wa kupima athari zake, ziwe za muda mfupi na muda mrefu. Na udhaifu wa tatu, Mbowe kwa kipindi kirefu amekuwa akihimili siasa za kiuhamasishaji na harakati, na kuna wakati amewahi kusikika kwenye chombo kimoja cha habari akisisitiza kwamba chama chake kinaachana na siasa za kiharakati. Kwa umri wa vyama kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sio sahihi kufanya harakati hadi hivi sasa. Kimeshakomaa na kinahitaji kujipanga kushirikiana na vyama vingine vilivyokomaa kupewa ridhaa ya kuongoza nchi. Siasa za kiuhamasishaji za Mbowe pamoja na ufanyaji harakati pana zinaweza kuwa udhaifu mwingine ambao bado ameendelea kuushikilia. Pamoja na kuwa chama chake kinakwenda mbele zaidi, kikianza kuhimili kasi ya siasa za kitaifa za kupigania nchi na sio harakati za kawaida au masuala madogo. Nini kinaweza kumfanya apitishwe? Ni mambo mawili tu makubwa ambayo yanaweza kabisa kumvusha Mbowe na akawa mgombea urais au wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na labda baadaye Ukawa. Hebu tuangalie la kwanza. Moja ni muhimili muhimu wa ukuaji wa Chadema. Chini ya uongozi wake ndipo kwa mara ya kwanza Chadema kilipata wabunge wenye ujasiri mkubwa. Hapa namzungumzia kina Zitto Kabwe, Halima Mdee na wengineo. Kwa wakati huo chama hicho kilikuwa na wabunge wengi kuliko wengine vya upinzani Tanzania bara. Lakini pia chini ya uongozi wake ndipo kiliruka kutoka kuwa na wabunge 11 kwa ujumla katika bunge la Muungano mwaka 2005 hadi kuwa na wabunge zaidi ya 40 mwaka 2010. Mafanikio haya yametokea chini ya usimamizi wake. Lakini jambo la pili ni uzoefu wa muda mrefu ndani ya siasa za upinzani. Tofauti na wanasiasa kadhaa wakubwa ambao tangu mwaka 1992 hadi leo wamekuwa kwenye vyama vitatu au vinne. Mbowe amekaa Chadema muda wote huo na amekijua vizuri, ikiwa ni pamoja na kuwa na wabunge hata mgombea urais kwenye kipindi kimoja. Uzoefu huu unaweza kuifanya Chadema pia imuone kama mtu muhimu katika chama hicho. Hapa namaanisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Naam, mtazamaji wa Poncian TV, bila shaka umeweza kujua masuala ya kisiasa kabisa kuhusiana na Mbowe tangu alipoingia mwaka 1992. Ni matumaini yangu umeweza kuelewa kwa upana zaidi. Asante sana, usiache kusubscribe ili uweze kupata the world notifications ya mambo yanayotokea hapa hapa Poncian TV. Asante sana na bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.